Na kuomba kwa heshima na taadhima, Waziri Mkuu, usifunge, fungua, maana ndio tunakwenda kimataifa. Na kwa kusema haya, Kassim Majaliwa, na kuomba kwa heshima na taadhima upokee ua, mche wa ua, umpelekee Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mabadiliko ya sera aliyoyafanya kwenye sekta ya elimu.
Na nirudie tena kupongeza Profesa Adolf Mkenda, mbunge na waziri wetu wa elimu, pamoja na watumishi wote kwa kazi nzuri mnayoifanya ndani ya wizara hii, uratibu mzuri wa shughuli za elimu hapa nchini, lakini hasa mageuzi makubwa ya elimu yanayopelekea sera yetu sasa kujumuisha ujuzi na ubunifu, kama ambavyo mmeona watoto wadogo wameonyesha ujuzi na ubunifu wao. Maadhimisho haya ni nyenzo ya kusaidia kutatua changamoto za kiuchumi na kijamii pamoja na kuchagiza maendeleo ya nchi yetu, lakini pia ni fursa kwa jamii ya Tanzania kupata taarifa muhimu za shughuli zinazofanywa na wizara, lakini kwa wabunifu wenyewe kuweza kuona namna bidhaa wanazozibuni zinavyoweza kuleta maslahi kwao kwa kuziingiza kwenye masoko.
Mafunzo ya ufundi.
Na leo nimefarijika sana kuona kwanza mmetekeleza, lakini pia kuona pia uzuri na ubora wa maonesho ya mwaka huu, lakini pia viwango vya juu vya maonesho ya mwaka huu. Na sina shaka uunganishaji huu wa maadhimisho haya sio tu umeongeza hadhi na ushiriki wa wadau wa ndani na nje, lakini pia unatoa taswira pana ya utekelezaji wa masuala muhimu yaliyoko chini ya dhamana ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na ametoa nafasi ya wasomi na wabunifu wote wa ngazi mbalimbali kuja hapa kuja kuonyesha umahiri wao.